Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, incident ambayo iliweza kufanyika yesterday wakati ambapo William Ruto alikuwa Uasin Gishu County, wakati ambapo William Ruto alikuwa anakuwa welcomed kwa shangwe na vigelegele, akiimbiwa nyimbo za Kikalenjins na wamama ambao walikuwa pale pale Kapsaret. Then utakuja kuona kwamba William Ruto alikuwa ameattend hiyo event akiwa na Faruk Kibet pamoja na his deputy president Kithure Kindiki. And I want you just to pay attention, na ndio utakuja kuona ya kwamba it is true that Kithure Kindiki aliweza kuwa slapped na Faruk Kibet pale State House. Hii ndio video ambayo inaonyesha guys. Unaona, tunataka tuangalie jinsi ambavyo huyu Faruk Kibet yesterday aliamua kumbully huyu Deputy President Kithure Kindiki mbele za cameras. Na hiyo kitu by the way guys imeweza kufanya Wakenya wamekuja kwa mitandao wana reactia hiyo kitu zaidi. Kwani huyu Faruk Kibet ni nani? Huyu Faruk Kibet ni nani? Why is it that huyu jamaa mheshimu Professor Kithure Kindiki kama deputy president? Kwa sababu huyu Kithure Kindiki ni second person. Unaona? Unaona watu wangu? So huyu Faruk Kibet haweki mpaka. Unaona? Kwa viongozi ambao wanamzidi. Unaona watu wangu? Na inasemekana ya kwamba huyu Faruk Kibet hajasoma. And that's why unaona watu wanasema kwa mtandao ni kitu ya maana zaidi kupeleka mwanafunzi, kupeleka mtoto shuleni. Kama Faruk Kibet angekuwa amesoma, angekuwa na mbully huyu Kithure Kindiki mbele ya kamera si hivi. Angekuwa anaonyesha ushiti kama huu mbele, kwa sababu jana alimfanya Kithure Kindiki akaona ya kwamba there is no need for him kukuwa ndani ya serikali ama hafai kuwa hata deputy president, kwa sababu it is like huyu Faruk Kibet ndo deputy president. Alimbully in front of the cameras. I want you just to watch it clearly guys, na ndo utakuja kurealize kwamba huyu jamaa anajaribu kufuatilia Professor Kithure Kindiki. Unaona watu wangu? So guys, before we watch and nikuonyeshe pia Wakenya wanasema nini kwa mitandao, please guys, allow me first of all to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, nimekuwa nikikwambia kwamba without you hii channel haiwezi fika anywhere. Hii channel imekuwa tu ikisapotiwa na wewe. Hii channel imekuwa ikishikiliwa mkono na wewe. So nasema asanteni sana. Mungu awasaidie tu watu wangu kwa ile wakati ambao unachukua kuweza kuendelea kusupport hii channel. Acha Mungu aweze kuonekana na akutetee, akupiganie kwa magumu ambayo unajaribu kuface hapa nchini Kenya. Na wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, make sure pia mnajiunga na sisi kwa moyo mkunjufu ili tuwe familia kubwa kwa kubonyeza alama ya subscription hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Unaona watu wangu, kwa hivyo zile moments ambazo unaenda kuonyesha kwamba tuna communicate ni ku like video. Kilike video, Mungu awe tu na wewe, akushikilie, akuongoze safari yote yenye uko nayo, chochote ambacho unakifanya kwa sababu ya kufanikiwa hapa nchini Kenya. Please, acha Mungu aweze kukutetea, akufungulie malango yako uweze kuprosper. Unaona watu wangu? So guys, just watch jinsi ambavyo huyu Kithure Kindiki alikuwa anaonyeshwa in gestures way kwamba William Ruto anakaribishwa, then Kithure Kindiki ametulia, alikuwa dunia yake. Unaona, alikuwa dunia yake. So Kithure Kindiki alikuwa anaonyeshwa na Faruk Kibet kwamba fanya hivi, enda hivi. Unaona, anza kudance venye rais ana dance. Na hiyo ndio kitu ambacho Professor Kithure Kindiki hajawahi taka kufanya. Unaona watu wangu? So Kithure Kindiki alikuwa anafikiria mambo mengi zaidi kwamba iwapo niko hapa saizi, then Faruk Kibet pia yuko hapa saizi, kuna uwezekano tena ya kuanza kunionyesha madharau. Na muda siokuwa mrefu akaanza kuonyeshwa madharau.
Kongoi Sambut nebo Kenya. Kongoi Sambut ne lalang. Kongoi Sambut. Kongoi nebo man. Asa kirkir. Kongoi Serserin. Sikomuch kobai.
Kupushiwa kwamba enda hivi, enda hivi. Unaona watu wangu, hauendi sawa venye rais anaenda. Unafaa uwe kwa hii line. Unaona watu wangu? Na hiyo ndio kitu kilikuja kugharimu Wakenya. Unaona? Iligharimu Wakenya kuja kwa mitandao. They are now asking that huyu Faruk Kibet ni nani? Who is Faruk Kibet? Ambaye tu anajaribu kufuatilia huyu Profesa Kithure Kindiki. Unaona? Angalia hii post ya kwanza. It is now clear that Faruk Kibet is the deputy president. Umeona? Wamemuona kama deputy president sasa. Kwa sababu kama anaweza kuwa na control huyu Profesa Kithure Kindiki. Na Profesa Kithure Kindiki ndo deputy president of the Republic of Kenya. Kama anaweza kuwa anamcontrol. So huyu ndo nani na huyu ndo nani? Look at how he was pushing Kindiki away. Hii madharau imezidi. Unaona watu wangu, Kindiki was offered a powerful position but has no powers. Faruk Kibet bullies the small boy anyhow. I think it is time Faruk Kibet puts his hands to himself. This is the deputy president, for Christ's sake. Among many other issues, this among many other issues is what brought problems to President William Ruto's regime. It is such a kind of blatant arrogance and contempt that boiled the rage in people's hearts. Ruto, with people like Faruk Kibet besides you, look no further, the enemies is within. Because what is this? Unaona watu wangu, people are now asking huyu jamaa ni nani? Unaona reactions za Wakenya. Unaona watu wangu, kuhusu kitu ambacho kiliweza kufanyika jana pale Eldoret. Unaona watu wangu, haikuwa sawa. Na wale viongozi ambao wamekuwa wakifanya ndani ya serikali miaka mingi zaidi, watu kama kina Aden Duale, watu kama kina Murkomen, ndo hao wanapeana testimony kuhusu Faruk Kibet. Sikiza.
Faruk hapo nje ndio anatunyorosha sana. Let me tell you kweli sasa ujue hapa. Huyu ako na power yenye wewe hujui.
Unajua watu wanasikiaga Faruk, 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 Faruk. Wanafikiria ni mtu utaenda upate ako na ofisi floor moja pale kwa rais wetu.
Huyu Faruk ni mtu tofauti. Hata hao watu wa kuandika magazeti hawajui waandike anaitwa nani. Ni mtu ako na responsibility, he works hard, lakini you cannot go somewhere na useme hii ndio ofisi ya Faruk. Ofisi ya Faruk ni penye Faruk ako.
Murkomen alikosea kusema ati ofisi ya Faruk ni kwenye Faruk ako. Mimi naona ofisi ya Faruk hata ni ile ya rais wetu wa Kenya. Kwa sababu huwezi fikia rais Faruk akisema no. Hata huyu deputy rais na rafiki yangu kufikia yeye Faruk lazima aseme yes.
Lakini huyu Faruk sio mtu wa kiburi, ni mtu wa kunyorosha kazi. Tulikuwa tunaenda mkutano ya campaign, ukiona iko disorder kidogo unaanza kuulizana wapi Faruk.
Naibu wa rais wakati alikuwa anaanza ofisi yake juzi anasema, na mnitafutie Faruk yangu mwenye atakuwa hapa.
Hata nilikuwa nimemwambia Rais Ruto aniwachie yeye apange mambo yangu, akaniruka. Akasema anahitaji yeye nitafute yangu na mimi natafuta. Lakini nimemwambia Faruk nikitafuta yangu atanifanyia training 6 months ashike laini ndio aweze kuendelea mbele.
Unaona watu wangu, so mambo yako hivyo. Faruk Kibet anaendelea kubully Professor Kithure Kindiki because it's like ameona Professor Kithure Kindiki hana nguvu mingi zaidi, so anajaribu I know guys, up to now kama huyu Kibet, Faruk Kibet angekuwa amesoma, angekuwa saizi deputy president of the Republic of Kenya by force, by using forces of William Samoei Arap Ruto. Na tunaambiwa kwamba even wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta's regime Faruk Kibet alikuwa hivyo, na utakuja kuona ya kwamba pia alikuwa anapeana restrictions to William Samoei Arap Ruto, and we don't know huyu jamaa ako na nguvu zipi ama ako na powers zipi ambazo zinajaribu kufanya vitu ambazo watu hawajatarajia hapa nchini Kenya. Kwa hivyo guys, utakuwa unaniambia kwenye comment section. Kuwa tuna siku njema. Usisahau kujiunga na channel ya RAIPENDA EVANS kubonyeza alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, ni RAIPENDA EVANS, siku njema. Bye bye.